Unaposti msimamo, unaposti nini?
Huu wimbo haujaimbwa kwa ajili ya mapenzi tu. Umeimbwa pia na kwa sisi tunaong'ang'ania mai wa watu. Kwa hiyo tunawang'ang'ania. Leo ni posti kwanza.
Umeandikaje?
Tushang'ang'ania mai wa watu huku. Ni kujilamba bara na pwani, washazoea hao.
Washa?
Washazoea.
Bwana, ilikuwa ugumu aina gani? Au mechi ilikuwa nyepesi?
Mechi nyepesi sana. Ukweli kabisa. Leo nitazungumza, mimi huwa na uheshimu mpira mara zote. Leo nazungumza wide and open. Tumecheza mechi rahisi zaidi ambayo tumecheza kwenye mashindano haya, na ndio maana umeona tumetumia vijana kwa wingi. Vijana wa under 20 ndio wametushindia hii mechi, heshima kwao, kina Lobogasti, Kiobia, kina Twalib, kina Ashraf Kibeku na wengine wote ambao wameshiriki kwenye mchezo. Lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na seniors wa team kama Aishi Manula na kina Imidi imetugea kile ambacho tumekitaka. Lakini hebu niambieni kuhusu lile dubwana lile Jibwe Jefte Ibwe Kitamba la Bola, umeliona?
Ndio na. Bana, leo naona tofauti, unaona kuna mafeni hapa, mipira imebebwa. Mlikuwa mtaki hata kutumia AC huko.
AC zilikuwa hazifanyi kazi. AC kidogo zilikuwa zinasumbua. Vijana wetu walikuwa hawataki AC. Sio kwamba AC ilikuwa hazifanyi kazi. Vijana wetu wamesema sisi hatutaki AC. Tunataka tupigwe feni. AC tumeshapigwa kule Verde zinatosha. Kwa hiyo tukawaletea na feni zao wajipepee.
Mnakuja na mbinu za hatari sasa hivi.
Za kawaida sana hizo. Labda kama hujui mpira amani. Lakini mbinu za kawaida sana hizo. Utoto ni mwingi.
Mashabiki wengi wanaongea wanasema kwamba wamenyimwa penati clear dakika za mwishoni. Wanasema kwamba Azam FC mmebebwa na mwamuzi.
Ujue fisi akitaka kula mwanae anaanza kusikia anasingizia mbuzi, anasikia harufu ya mbuzi. Sisi nafikiri ni watu ambao tunapaswa kulalamika sana. Na mimi naomba niliaddress hili jambo. Waamuzi wa Unguja watuangusha sana. Yaani sijui ni namna gani au wana officiate hizi mechi na unaona wamevaa beji za FIFA, I don't know. Lakini kiukweli wanalitia aibu shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kwa sababu wanapambana kuhakikisha vijana wetu wanapata nafasi, wanawa creditize huko kwenda kupata hizo badge za FIFA na nini, lakini they are a disappointment to Zanzibar football kabisa kabisa. Offense ambayo amefanyiwa Zidane ulikuwa unategemea red card. Kuna mtu kaniambia nizungumze kuhusu Lawi alifanya naye offense ambayo ilikuwa nzuri. Of course me I don't appreciate mtu kufanya foul, lakini tufanye maamuzi pale inakotakiwa. Kwa nini lile goli lilikataliwa ambalo tulifunga kipindi cha kwanza? Lakini nafikiri mimi nimeondoka na yale maneno kwamba tulikuwa tunatamani kuiona fainali ya Simba na Yanga. Well, watachagua nao waliobaki, lakini fainali ya kwanza anacheza wa kwanza aliyetangulia ni Azam FC.
Tumeona vijana, mmeanzisha vijana wengi kwenye mchezo huu.
Twalibu, Kibeku, Lobogasti, hao watatu. Alafu kuna Caleb na wameingia watano, wamecheza watano.
Watano. Performance yao tumeona toka kwenye mechi za kwanza wamefanya vizuri sana na leo walikuwa kwenye Mzizima Dabi ambayo imehamia hapa Zanzibar. Unaweza kuwaambia nini kutokana na kile ambacho wamekifanya?
Kiukweli mimi ni muumini wa soka vijana. Mimi ni muumini mkubwa sana wa soka la vijana na ni captain wa heshima wa timu ya vijana ya Azam FC under 20 na under 17.
Kapteni wao.
Hilo vijana wangu wanajua. Kilichotokea mimi mwenyewe kiliniogofya kidogo. Napenda kuona vijana wanapata nafasi, lakini nikasema mwalimu, safi safi safi.
Napewa hongera kwa.
Ya saizi au ya kesho asubuhi? Asubiri basi kwanza, nauliza. Ya sasa hivi au ya asubuhi?
Ya sasa hivi.
Si link eh?
Naondoka sasa hivi ya usiku kwa sababu siwezi kubaki,
Si link ya sasa hivi. 11 asubuhi unakuwa ushafika. Ngoja kwanza. 11 asubuhi unakuwa ushafika na ulilala kwenye sea link. Alafu ikifika saa 2 ushafika nyumbani, ushabadilisha, unaendelea na shughuli zako za kujenga taifa.
ila niwapongeze akademi yenu ya soka inalipa sana.
Safi.
Nimeona vijana wadogo pale.
Safi.
Kikosi cha kwanza kilichocheza leo hawazidi wachezaji watatu.
Hiyo kweli.
Wengi ni vijana.
Kweli.
Hii ni message kwa vilabu vingine kuwekeza kwenye soka la vijana.
Safi.
Hiyo ni credit nakupa kutoka moyoni mwangu.
Na mimi natoa salamu zangu. Simba timu mnayo, benchi limenyooka, viongozi lele lele. Shikilieni hapo hapo.
Tunashukuru.
Asante. Wewe kwani nimesema vibaya? Kuna sehemu nimesema kitu kibaya? Kuna kitu nimesema kibaya? Wewe baba mbona unacheka?
Bana, unaona umemwambia pale Dr. Mo atachagua boti ya kupanda.
Kuna ceiling inaondoka saa 6:30 usiku leo. Tulichelewesha kidogo kwa sababu kuna mmoja lazima alikuwa arudi. Sasa sisi kwa sababu ni VIP Royal, sisi huwa tunapanda zile boti za mchana.
Wanaondoka na K8, K7, K6, K4, boti pendwa ya Sheikh Said Salim Bakhresa hiyo. Umenielewa sijui? Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua anayeondoka nani, tulichelewesha sea link leo ataondoka na meli ya mizigo hii.
Mmeshatangulia kwenye fainali. Kesho mchezo wa Young Africans pamoja na Singida Black Stars. Yoyote aje.
Sisi kwa sababu tumejiandaa kucheza haya mashindano na hatujai kuogopa mechi wala hatujai kupangiwa mpinzani. Timu yoyote ambayo itakuwa tayari kukutana na sisi icheze vizuri, ishinde nusu fainali yake kesho, ije kule nani Ngamani. Ngamani. Mimi mtu wa pwani, Ngamani. So, unajua mwenda tezi na umu marejeo Ngamani eh? Aje Ngamani.
Simba Simba wanaondoka.
Ngamani base. Au sisi hao. Au hao. Bwana
Hashimu wanawaaga Simba.
Inshallah tukijaliwa mwakani tena.
Wengine hawa hapo.
Sio? Chiko kanuna. Chiko hataki kabisa.
Umesema ratiba vipi?
Yoyote ambaye atakuwa anatamani kucheza fainali na Azam FC acheze mechi yake vizuri kesho, ajiandae, aje tukutane Ngamani, kwa sababu mwenda tezi na omo marejeo, na kwa sababu sisi wote wavuvi wa
Yeah, Azam FC watu wengi waliongea wakasema kwamba amekuwa mtu mzima mzee, lakini tumeona leo amefanya kazi chafu sana.
Na wamesahau kwamba mtu mzima dawa. Hiyo kazi chafu haijaanza kufanyika leo. Ilifanyika mechi ya Dar es Salaam. Sawa sawa. Ilianza kwenye mechi ya Dar es Salaam na mechi zote ambazo amecheza Imidi kwenye eneo lake. Timu ina manahodha, lakini tunajua inahodha heshima. Watu wewe uogopi mtu akiingia tu anaambiwa mkubwa kitambaa hiki hapa. Wewe ushtuki.
Na namba anapewa.
Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu cha kujivunia. Tunahitaji kuwa na aina hiyo ya wachezaji. Na kwenye kauli ambazo huwa napenda kuzisema ni kwamba hakuna mtu atakuja kututetea Azam FC.